Ameishtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa madai ya kukandamiza demokrasia ya kisiasa nchini na kuvuruga mikutano ya viongozi wa upinzani kinyume cha katiba ya mwaka 2010. Akizungumza nje ya Mahakama Kuu ya Busia baada ya kuhudhuria kesi ya kutekwa nyara kwa mfanyabiashara mapema mwezi huu, seneta huyo amedai kuwa maafisa wa polisi wanahusika katika kuvuruga mikutano ya kisiasa ya upinzani. Pia ameitaka serikali kuheshimu na kutii sheria pamoja na kulinda haki za kisiasa za raia na viongozi, akionya dhidi ya kile alichodai kuwa ni juhudi za kunyamazisha wapinzani kwa misingi ya kisiasa.
There are attempts to stifle democracy, but I don't think anybody has got the power to stop democracy. Sometimes you say the tip of the iceberg in terms of a canister being lobbed by a police officer or whatever. What we need to look at, if we are talking about democracy, we need to look at democratic policing and look at the command structure. We have got a lot of militia answering to different centers of power. Sometimes you go and talk to the policemen and they tell you you are powerless because this party is a group that is answering to directly to up there. So we have to look at the issue in terms of a systematic failure of democratic policing intentionally imposed on the people of Kenya by a regime which wants to stay in power and oppress and exploit the people without being held accountable. Because Kenya has moved on, Kenyans are demanding a democratic governance, Kenyans are demanding democratic engagement in all spheres of life.
Tuangazie mengine.